Nami nilieleza katika hotuba yangu ya kulizindua Baraza la Wawakilishi mwezi Novemba mwaka 2020 juu ya dhamira yangu ya kuwaunganisha wananchi wote wa Zanzibar kuwa wamoja bila kujali rangi, asili, imani za kidini au itikadi za kisiasa. Natoa shukrani kwa viongozi wa chama cha ACT Wazalendo kwa kuridhia kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa na kufanya kazi kwa moyo na uzalendo. Kwa hakika tunaiendeleza vyema dhamira yetu hiyo. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa chama cha ACT Wazalendo kwa kukubali kukaa pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ili kuendeleza dhamira yetu ya kushirikiana na kuimarisha umoja wa kitaifa. Aidha, namshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuridhia na kutekeleza kwa vitendo azma ya kuleta maridhiano ya kisiasa ikiwemo kuunda kikosi kazi ambacho kimepitia ripoti ya mkutano wa Baraza la Vyama vya Siasa na kutoa mapendekezo yao. Aidha, amekuwa akifanya vikao na viongozi wa vyama vya siasa na kusikiliza maoni yao ambayo ameendelea kuyafanyia kazi. Sote ni mashahidi wa dhamira yake njema ya kuimarisha uhuru wa kisiasa na demokrasia kwa kuruhusu tena mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa na kuanzisha mchakato wa katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunachukua fursa hii kumpongeza kwa dhati. Baada ya maelezo hayo, sasa ninayo furaha kutamka rasmi kwamba kamati ya pamoja ya majadiliano ya vyama vinavyounda serikali ya umoja wa kitaifa sasa nimeizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.